Ili Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako, pana gharama kubwa sana sana, sio kidogo. Hapana kicheko, pana maumivu makali sana. Ili Mungu ajidhihirishe kwamba nakupenda, pana maumivu makali sana. Kimwangalia Ayubu, Ayubu hakuwa na shida yoyote kwa Mungu. Ayubu hakuwa na matatizo yoyote kwa Mungu. Ayubu hakuwa na dhambi yoyote kwa Mungu. Anasema Ayubu alikuwa mwelekevu, alikuwa mkamilifu, mwenye kuepukana na uovu, mwenye kumcha Mungu. Alikuwa na sifa zote hizi Ayubu, lakini pamoja na hayo amekaa mahali Ayubu amerelax kabisa, anajua tu hapa nimestawi, mifugo iko vizuri, nimeajiri wajakazi huko, nimefanya hiki. Kajiachia Ayubu kakaa, ila kajiachia katika utulivu mwingi, hajajiachia kama kizazi cha leo. Alijiachia kwa utulivu mwingi sawa na hekima yake na adabu yake ya kumcha Mungu. Ametulia Ayubu, anakuta anakuja huyu anamletea taarifa kwamba oh, mzee, tulikuwa machungani, ng'ombe wote, mifugo yote imepotea, imeliwa, mifugo yote, moto ukaja ukalipua mifugo yote, sasa haipo, mimi tu kuleta habari. Amekaa Ayubu hajakaa sawa, anakuja mwingine mfanya kazi anakuja sema, tulikuwa kwenye nyumba ya kakao mkubwa watoto wake wa Ayubu, tulikuwa kwenye nyumba tumekaa humo, tukaja tukakuta nyumba imeanguka, imeua watoto wote, mimi tu kuleta habari. Pale lazima ujiulize, yani unaweza ukajiuliza swali kwamba sasa kama naye alikuwemo huyo mfanyakazi alikuwemo humo, kwa nini basi asingekufa yeye, angebaki hata mtoto wa Ayubu mmoja alete habari, mpaka naachwa huyu mwingine anasema mimi tu kuleta habari. Kwa hiyo Ayubu pande zote kulikuwa na dhiki nyingi sana, akikaa na tafakari huku. Baadaye Mungu, shetani akamwambia Mungu, wewe Mungu, huyu Ayubu umemsitiri mpaka mwili wake, inatakiwa upige mpaka mwili. Anakuheshimu si kwa sababu wewe umemzingira, piga. Mungu akamwambia tu nenda ndugu, hebu nenda kajaribu vyovyote unavyoona vyema. Kaenda kampa majipu ya kutosha shetani, kaweka majipu mwili mzima. Ayubu anajikunia kigae tu mahali yupo, mcha Mungu yupo, amebaki tu. Unajua, najiuliza sana kwamba hivi kizazi hiki tunatengeneza ulokole wa staili gani? Yaani sisi wokovu wetu ukoje? Yaani wokovu wa kizazi hiki ni wokovu ukoje? Kwa sababu ni wokovu nyanya nyanya tu, yani tena nyanya ulioweka kwenye fridge, kwenye freezer ulioigandisha tu, alafu baadaye ukiitoa uone vile ukiibonyeza inavyofanya. Kwa hiyo ni wokovu wa siku hizi imekuwa nyanya nyanya, imekuwa kama kumuona Mungu ni bahati nasibu vile, imekuwa ni kama ni basi tu vyovyote vile, yani Mungu mwenyewe ndo atachaguaga. Kuna bibi yangu moja nilikuwa naongea naye, namwambia tu bibi, hapana, ungekuwa unamsamehe huyu ndugu, yani umsamehe tu huyu ndugu, kwa sababu Mungu wewe atakuhukumu usipomsamehe huyu. Akasema tunajua kokote kwa kwenda. Mungu akisema motoni sawa, akisema mbinguni sawa. Kwa ameweka kama kumuona Mungu ni machagulio. Yaani ni machagulio tu kwamba yani kama vile ukiingia kwenye mtihani ukikaa mahali unaanza kusema ngoja hebu, yani nimeshindwa hapo kulikuta jibu. Saa hizi ngoja ninyoshe tu peni, nitakapoanguka ndio hiyo nitakaloandika. Kwa hiyo ni kwenda kudondoshea tu kwamba itakuwa ni hii hapa. Ndio tumeiweka mbingu hivyo kwamba ni kitu kirahisi, kitu yani kitu ambacho kinapatikana ni kirahisi kabisa, yani mteremko. Wakati wenzetu waliumizwa vibaya, walilala kwenye mapango, waliumizwa vibaya. Mbingu ni ile ile, yani si kwamba kizazi hiki. Ndio maana Biblia inasema kwamba imeandikwa iwe mfano, imeandikwa ili iwe mfano, vile walivyofanya wale, walivyopambana wale, na sisi tunatakiwa kupambana vile vile. Sio umejiachia tu, yani wewe ni mwendo wa kujiachia tu. Mungu anajua yeye mwenyewe, hata tu kumungi sawa na anavyoona vema yeye. Hata yani unajiachia, unajua tu mbingu ni lele mama, hakuna mtu wa Mungu, hakuna. Yako mambo mengi sana ambayo unatakiwa uyashike ili kufikia kusudi la Mungu ambalo Mungu analitaka kwa mwanadamu. Iko njia ambayo tunatakiwa kuishika, yako mapambano anatakiwa kuyapitia, mazito, yenye kuumiza sana, yenye kuua mpaka miili yetu hii sana.
Kwa sababu mtu unakuta ukipata tuna hii, oh amepigwa na Mungu, oh amefanya hivi, oh iko hivi, oh yaani unakuta mambo mengi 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 mengi. Lakini kama unajua njia gani umeichagua, basi hiyo njia jua ndugu zako walipita. Hii Biblia hii, kuna watu walichunwa ngozi kwa sababu ya wokovu tu. Yani sio kwamba wanatukana matusi, ile tu mtu kuonya na kukemea, ile tu kuongea ubaya wa mtu fulani. Yohana alikatwa kichwa. Kwa sababu gani? Alimwambia mfalme, umechukua mke wa ndugu yako. Yaani kusema tu kweli. Kila mtu hapa sasa anaponya maisha yake, kila mtu anajua Mungu mwenyewe, atahukumugie mwenyewe, atafanyaga hivi. Kwa hiyo unakuta ni shida, ni shida, ni shida. Kwa wenzetu sio kwamba yani sisi tuna wokovu mwepesi lele mama tu, hapana. Na ndio maana Biblia inasema katika Mathayo 16 mstari wa 24 anasema kwamba wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Ajikane mwenyewe, haijalishi ni kwenye mazingira gani, haijalishi ni kwenye mazingira magumu, uko mpweke, uko peke yako, mahali giza, hauoni njia, lakini anasema ajikane, ajitwike msalaba kisha anifuate ye mwenyewe. Yani akae chini ye mwenyewe. Anasema katika Luka kwamba akae chini apige hesabu kama anaweza kamaliza. Hii njia hii sio ya kukimbilia tu, alimadamu wote tunakwenda tu, atachaguaga Mungu mbinguni. Hakuna, hakuna, kuna isingeandikwa. Anasema mstari wa 25 kwamba kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yetu pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kumwona Mungu ama kwenda mbinguni, unakosema mbinguni, utaenda sawa na kile unachojishughulisha nacho. Kipaumbele ni nini? Kama kipaumbele kwako ni tamaa, basi utalipwa sawa na tamaa zako. Sio Mungu atachaguaga. Ukifa Mungu atasema bahati nasibu, yani huyu, yani ndugu amelia sana, hebu ngoja tumsamee huyu aende huku. Utalipwa akija mwana wa Adamu, utalipwa sawa na unachojishughulisha nacho. Haijalishi leo kinaonekana machoni pa watu ni chema, haijalishi ni kinaonekana kama hiki ndo chenyewe hiki, watu wengi wanakimbilia hiki. Utalipwa sawa na unachokitenda, unachokifanya. Ndo maana tunakwepa kufanya mabaya, tunajitahidi sana, tunajitahidi sana kufanya mema, tunapambana sana kufanya mema. Mema sio kwamba unafanya kwa sababu unapenda, hapana. Unafanya kwa sababu hayo mema ndo mwisho wako. Yaani unajiwekea akiba yako. Lakini kama hautapambana, wewe unajirahisisha tu, nimetukana bahati mbaya jamani. Lakini sijamtukana mtu mwingine jamani, si nimetukana tu mtoto. Jamani, si nimemwambia tu mbwa mtoto, si nimemwambia tu hivi mtoto. Mungu atusamee jamani, anajua tu wanawake tunaongea sana. Mungu atusamee tu ndugu. Hey. Ebrania 12 anasema ikiwa tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi kiwango hiki. Wingu kuu, mashahidi hao wakoje? Anakuambia walikatwa vichwa, walichinjwa kwa misumeno, yani waliuawa, walilala kwenye mapango, ndo mashahidi hao. Alafu wewe unakula rosti kila siku, unakula hichi kila siku, unafanya hivi kila siku, alafu unajifananisha kwamba Mungu atachaguaga hivi, hawezi akaangamiza dunia nzima. Fikiria wana wa Nuhu walifanyaje kwa Nuhu? Walifanyaje? Waliokoka watu 8 dunia nzima. Mungu haoni hasara kwa sababu yeye ndio muumbaji. Haoni hasara. Angalia Sodoma na Gomora. Angalia hao wana wa Israeli. Kalebu na Yoshua tu ndo wamevuka, lakini hao wengine puyanga hapa chini wali wote. Injili kama hii kuielewa ni ngumu sana, ni ngumu sana. Na unasema hapana, haiwezekani. Wangetuambia habari za barikiwa. Ubarikiwe sana, ubarikiwe, yani barikiwa, hautalaaniwa, utabarikiwa, utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, utakuwa nini. Unapenda rojorojo, yani rojorojo visivyo kuwajibisha, Visivyokusumbua sumbua. Mwaka huu utapata hiki, utapata hichi, utakuwa hapa, we subiri baraka za Bwana, utaona muamala kwenye simu yako. Kizazi hiki mimi najiuliza sana kwamba hivi tunatengeneza kizazi gani? Yaani tukishapita kizazi hiki ambacho utaona muamala wako tu umeingia kwenye simu, utaona muamala wako tu, yani kizazi hiki. Wewe fikiria kizazi tunachokizaa sisi. Kama wewe tu unasubiri muamala, kizazi utakachozaa chenye kitasubiri nini? Unajikuta kabisa tunatengeneza kizazi kivivu, kibaya, chenye ukahaba mwingi, chenye utapeli mwingi, chenye vitu vingi. Yaani ndio maana kizazi hiki saizi kimetokea hapa karibuni hiki cha wezi sana nini na nini sana. Ni kwa sababu ya urahisishaji wa injili uliokuweko toka huko mwanzo. Ukisharahisishiwa tu kwamba itakuwa rahisi rahisi, basi unakaa tu na njaa ikikukuta hapo ni lazima ukimbie uende ukachukue mahali. Kwa hiyo watu wa Mungu, niseme kwamba najiuliza sana hiki kizazi au wokovu huu tunaosema tumeokoka. Hivi ni kweli, yani ni kweli kabisa wewe na kuingia akilini ndio wokovu wenyewe hivi? Mungu atachaguaga yeye anavyojua au ikoje ikoje? Mungu atusaidie sana. Nitakuja na mada tu. Nitakuja na mada ambayo nazungumza hivi kuropoka ropoka na kuongea ongea maneno ya hovyo katika kinywa chako ni bahati mbaya au ni wewe unakuwa umepanga? Na ndio maana unaongea kirahisi sana kwamba hakuna mtakatifu duniani bwana, hakuna mkamilifu. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Watakatifu walioko duniani. Kuna watu wa Mungu, yani unakuta ni kabisa ukikaa unatafuta hivi huyu anaishi ulimwengu gani? Mbona yani huku hayuko, huku hayuko, huku hayuko, hayuko. Hivi huyu anaishi ulimwengu gani? Na maisha hayo nimetaka niyatafute sana na bado nayaishi sana. Hata watu ambao naishi nao, naishi kanisani hapa, hata watu ambao naishi nao wanajitahidi sana kwamba hebu namna gani hivi kama Mungu atamhukumu huyu mama, hivi kama Mungu atamhukumu huyu mama, hivi wengine si tutakimbilia wapi? Hivi si tutajificha wapi? Sisemi kwamba mimi ni mtakatifu, nasema hivi kwamba napambana sana ili maisha yangu yanyoke mbele za Mungu, yakae sawa na wazo la Mungu. Kukemea uovu sio kufanya dhambi. Kukemea ndio kilichomuua Yohana, alikatwa kichwa kwa sababu ya kumkemea mfalme, ndio kilichomuua. Kukemea ndicho kilichowaua hawa wengine wote hawa waliokufa kufa hawa. Kasome Ebrania 11, kaifuatilie. Je, inafanana na wokovu wako ulionao sasa? Sina mengi, nitakuja wakati mwingine. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.